Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi nyingine nzuri, alfajiri ya leo Mungu wa mbinguni ametupa neema ya kuwa na afya njema. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu popote ulipo. Ninajua mwingine saizi huko kwenye mazoezi ukijenga mwili wako na afya njema, wengine wanajiandaa kwenda kazini, wengine wako kwenye vyombo vya usafiri tayari, lakini wengine bado wanaendelea kutafakari makuu ya Mungu. Kwa namna yoyote vile ulivyo, ubarikiwe sana. Nikukaribishe tena asubuhi ya leo kwa ajili ya maombi ya asubuhi. Haleluya. Grupu letu la maombi ya mashujaa asubuhi tuko hewani kwenye channel yako pendwa ya Bado Kuna Ushindi TV, na ninaamini ya kwamba Bwana yuko pamoja nawe, naye yuko tayari kukubariki kwa jina la Yesu, amen. Anayekuletea ujumbe wa asubuhi ya leo ni mimi ndugu yako, rafiki yako, mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, nikikuletea mubashara kutoka Dodoma. Ungana nasi katika kipindi cha leo katika jina la Yesu, amen. Kabla ya kuanza, tuanze kwa maombi. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa nafasi nzuri umenipatia. Sante kwa ajili ya mtumishi wako anayenifuatilia na kunisikiliza popote alipo. Ninaomba neno hili likawe mbegu ya kunyanyua imani yake, lakini kumpa kutafakari na kubadilisha mwenendo wake ili aishi akiwa mshindi katika jina la Yesu, amen. Basi ubarikiwe sana. Ujumbe wa neno la Mungu unapatikana katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari ule wa 17. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 17. Nami nitasoma kwa jina la Yesu. Imeandikwa, lakini kama Bwana alivyomgawia kila mtu, kama Mungu alivyomwita kila mtu, na aenende vivyo hivyo, ndivyo ninavyowaagiza katika makanisa yote. Jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti lisifiwe sana. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Paulo. Katika watu ambao wamekuwa baraka kwenye maisha yangu ya kumtafuta Mungu kwenye Biblia, na wamejaribu Mungu kuwatumia kwa ajili ya kutatua migogoro na mambo magumu watu waliokuwa hawayawezi, basi miongoni mwao ni Paulo, lakini pia kuna Solomoni, lakini pia kuna Daudi. Ninapenda sana kusoma maneno walioyaandika kwa kuvuviwa na Mungu, kwa sababu yamekuwa sababu na kunitoa kwenye changamoto ninazozipitia. Kuna msemo unaosemwa na Waswahili, ukipewa kilema utapewa na mwendo wake. Hii ni jambo la ajabu sana. Mimi ninaamini hawa watu wa zamani walikuwa na akili sana. Walikuwa na misemo ambayo ilikuwa inajaribu kufanya motivation ndani ya watu kwamba kumbe kilema sio sababu ya kuchoka na kushindwa kufanya chochote, bali kilema ukiwa nacho ni mwanzo wa mafanikio, kwa sababu kila kilema utapewa na mwendo wake. Kuna watu unakuta kabisa anampenda na kumwadimaya mtu kwa sababu tu anavyotembea, si kwa sababu nyingine, yana ulemavu wake, basi unampa mwendo ambao mwingine anapewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kuna huyu anaitwa Scott Hamilton. Scott Hamilton aliwahi kusema ulemavu peke yake katika maisha ni mtazamo mbaya. Maana yake ni nini? Usibweteke na kukaa katika ulemavu ulio nao ukabaki ukijuta, ukabaki ukisikitika, bali ulemavu ni hatua mojawapo ya kukufanya ufanikiwe, kwa sababu katika kila mazingira na hali ulio nayo Mungu hajakosea. Ndio maana Waswahili wakasema ukipewa kilema utapewa na mwendo wake. Unajua wewe ukiwa mzima unaweza ukawa huwezi kutupa mkono namna hii, lakini mtu kwa ulemavu wake basi anaweza kupata namna ya kutupa mkono, ile kutafuta balance ya kutembea, lakini ikawa ni kitu ambacho kinaleta furaha na baraka kwa wengine kumtazama. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo katika Wakorintho anasema hivi, kila mtu na aenende na kutenda kama alivyo, kama ulivyoitwa. Watu wanahangaika kutafuta kufanana na mwingine. Sikiliza, utakapokuwa unahangaika kufanana na mwingine hautakuwa yule mwingine, bali unapaswa uhangaike na kufanana na kile Mungu alichokiweka ndani yako ili kiwe sababu ya baraka. Sikiliza, kuna mtu mmoja ni kilema, hana mikono wala miguu, anaitwa Nick Vujicic. Huyu ni mtu ambaye ni public speaker huku duniani. Ni mtu ambaye anasema hivi, yeye Mungu alimleta kwa ajili ya kuwafanyaje, kuencourage watu waliochoka, watu waliokata tamaa. Pamoja na kwamba hana miguu, hana mikono, lakini ana neno ambalo akiliachilia kwa watu linabadilisha mitazamo yao na maisha yako. Sikiliza, kuwa kilema hakukusababishi wewe ushindwe kufanya chochote. Ndio maana huyu Hamilton Scott anasema ya kwamba Kwamba ulemavu pekee katika maisha ni mtazamo mbaya. Kukubali na kubweteka na hali ulionayo ni kitu kibaya kulikoni chochote, ni zaidi ya upumbavu ukiwa nao. Unapaswa katika mazingira yoyote. Kuna watu wanasema mi baba yangu hakunisomesha. Sikiliza, kusoma au kuto kusoma sio sababu ya kuwa tajiri au bilionea. Sikiliza, kuna watu wamesoma wana PhDs lakini wana maisha mabaya ya kushangaza sana. Kwa hiyo usikubali kubaki katika hali ulionayo, katika ulimwengu ulionao, ukafikiri ndio mwisho wa maisha yako. Katika hali ulionayo kuna namna na kuna vipawa, kuna gharama ambayo ukiichukua Mungu atabadilisha maisha yako. Sikiliza, nenda ukiwa jasiri. Sikiliza, kuwa hukusoma haimaanishi ndio kuajiriwa, au kusoma sio kuajiriwa. Unaweza ukaanza jambo jipya na Mungu kupitia hilo jambo jipya na wewe ukawaajiri wengine. Usibaki na kujikalia kiwetewete, bali inuka, tembea, kwa maana katika hali ulionayo Mungu amekupa namna ya kufanya vizuri na watu wakakutamani katika jina la Yesu. Baki umebarikiwa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa wema wako na kwa fadhili zako. Asante kwa ajili ya mtu huyu na asubuhi ya leo ninambariki kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaachilia mafuta ya kumfanya anyanyuke na kutoka katika dhiki na mateso aliyo nayo. Ninakataa hali ya kujikataa, hali ya kuchoka, hali ya kujidharau, hali ya kujisimanga. Ninaivunja na kuifuta katika jina la Yesu. Mpe e Bwana nafasi mpya na wakati mpya wa kujua ya kwamba yeye ni mtu bora katika hali aliyo nayo. Akikutafuta utampa namna ya kuweza kushinda na kufanya vizuri zaidi katika jina la Yesu. Na kushukuru kwa ajili yake hata anapoenda katika shughuli zake, mfanye ajue yeye ni wa thamani kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Basi na niseme tu tukutane tena kesho asubuhi alfajiri, washirikishe wengine. Wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo. Utaanza na alama ya kujumlisha 255 629 920 640. 255 629 920 640. Sikiliza mtumishi wa Mungu, tunakutegemea wewe na tunaamini kupitia wewe tutashinda na tutawafikia wengi. Usiache kusubscribe, usiache kucomment na kushare. Una comment ili tujue mafundisho tunayoleta kwako yanakusaidia kwa kiwango gani. Baki umebarikiwa sana, lakini kumbuka channel yako pendwa ya Bado Kuna Tumaini, Bado Kuna Ushindi, tunaweza kukuhudumia kwa njia ya kukupigia mikanda ya video, picha za mnato kwenye harusi, kwenye kipa imara. Lakini pia kama una ushuhuda wa kweli ya Mungu, unaweza ukawasiliana na sisi tukaja kukurekodi ili tuweze kuwafanya wengine wajue Mungu anachotenda na alichokutendea pia. Popote ulipo, wasiliana na sisi, tutazungumza, tutakuja kurekodi ushuhuda wako. Mungu akubariki. Na hata kama uko nje ya nchi, unaweza ukasema nina ushuhuda, tukatafuta namna ya kisasa na ya kitaalamu. Sikiliza, kuwa mbali sio ukomo wa sisi kukufikia. Kuna mitandao ya kijamii tunaweza tukakurekodi kupitia mitandao ya kijamii na bado tukafanya wonders na injili ulionayo ikawafikia wengine. Mungu akubariki. Shinda salama kwa jina la Yesu. Amen.